I hear favor. I hear favor. Maisha ni magumu sana kama huna kibali. Kuna watu sasa Mungu anataka aachie kibali. Saidia huyo. Kuna watu Mungu anaachia kibali. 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 I hear favor. Ninasikia kibali. Unaweza ukawa na upako lakini hauna kibali. Unaweza ukawa mfanyabiashara mzuri lakini hauna kibali. Mungu anaachia watu juu ya watu kibali. Nguvu ya kibali. Kibali kwenye huduma zao. Kibali kwenye kazi zao. Kibali kwenye utumishi wao. Kibali. Nasikia kibali, kibali. Ukikosa kibali utakuwa unafanya vitu kigumu sana. Ni kwa sababu umekosa kibali. Mungu anaachia kibali. My God, Mungu anaachia kibali. Kibali juu ya wamama. Kibali juu ya huduma zao. Kibali juu ya kazi zao. Shana mana mana konama. Hiyo nguvu inatafuta watu mahali mahali. Pokea kibali cha kiungu. Pokea kibali cha kiungu. Pokea kibali. Kibali kwenye ndoa yako. Kibali kwenye familia yako. Kibali kwenye uchumi wako. Kibali kwenye huduma yako. Kibali, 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 kibali. Shana mano. Shana na mona maka. Shana na mano karabai. Inua mikono yako, funika macho. There is what we call favor. Ni mahali watu wanaweza wakatokea kwenye maisha yako, maisha yako yakabadilika. Inahitajika mtu mwenye imani sahihi, maana mbingu zinafungua kibali. Musa alipata kibali wala kutoka kwa Farao mikono mitupu. Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus. Kibali, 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 kibali. May the Lord give you favor wherever you are. May the Lord give you favor. May the Lord give you favor. Himo satayaba. Kuna watu maisha yao yanaenda kubadilika baada ya ibada ya leo. Maana Mungu amefungua kibali. Ninasikia kibali. Ninasikia kibali. Kazi yako itakuwa na kibali. Ndoa yako itakuwa na kibali. Huduma yako itakuwa na kibali. Utumishi wako utakuwa na kibali. Pokea kibali kila mahali. Kibali kifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Ulioyafanya kwa ugumu, Mungu akupe wepesi. Bwana akupe wepesi. Bwana akupe wepesi. Wepesi wa kihuduma, wepesi wa ndoto. My God, my Lord. My God, my Lord. My God, my Lord. My Konia Masia. Robo Shakata. Jesus. Ninasikia mtu anapaza sauti, atapiga kelele, na hiyo ni alama ya kwamba kibali kimerejeshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Narejesha kibali, narejesha kibali, narejesha kibali, narejesha kibali. Pa, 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 pa. Everywhere in the name of Jesus. In the name of Jesus, I restore your favor. Shakonia makatea. My God, my God, my God. Kwa nini kibali? Ukikosa kibali, hata kama una bidii hutaenda mahali popote. Ukikosa kibali, hata kama unajitahidi hutaenda mahali popote. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wanaofunguliwa kibali saa hii. Unapata kibali kwenye mioyo ya watu na moyo wa Mungu. Koria masaka yaba, koria masaka rabakonia, koria masaka taramako, rakokokotakata. I activate your favor in the name of Jesus. Receive favor wherever you are. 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 Uwe na kibali kazini. Uwe na kibali kwenye huduma yako. Uwe na kibali kwenye kazi yako. Uwe na kibali.
Inua tu mikono yako, funika macho. Ungana na haya maombi ndani ya moyo. Ndani ya moyo, ndani ya moyo. Niliposimama hapa nikasikia kibali. I hear the word favor. Unaniambia mtumishi, mbona najitahidi sana siendi mahali? Kuna kitu kinaitwa kibali. Ukiwa na kibali na huduma yako inaenda. Ukiwa na kibali na utumishi wako unaenda. Mungu atatoa watu kwa ajili yako. Mambo magumu utayafanya kirahisi, maana kibali kiko juu yako. Maana kibali kiko juu yako. I release favor upon you right now. Receive favor upon you. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Sharabakonias. Kibali. Taona wengine wanapiga hatua, wewe unabaki vile vile. Ni kwa sababu hakuna kibali. Ninaona Mungu akisema na mimi, anaachia kibali juu ya kanisa. My God, mimi sijui kama nina watu hapa, watu wenye imani wanaoweza kusikia hichi ninachosema. Inahitaji sikio la rohoni kunisikia ninachosema. Na wale waliokusudiwa, ninatangaza vibali vyao vifunguke. Vibali vifunguke. Vibali vifunguke. Pokea kibali chako. Kibali kwenye biashara, kibali ofisini, kibali kila mahali, kibali kila mahali, kibali kila mahali, kibali kila mahali. Iwe sawa na amina yako. Ninaona wachawi wamekasirika, wala wataki kusema amina. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Narudisha vibali. Narudisha vibali. I restore their favor. I restore your favor. I restore your favor right now. Kibali.
Favor.
Kibali.
Favor.
Nyosha mikono yako kwenye madhabahu huku kwa tendo la imani.
Raise your hands toward the altar.
Nyosha tu kwenye madhabahu, funika macho yako.
Close your eyes.
Mungu uliye hai, hawa ni watoto wako na wewe ndio umewaleta hapa.
Mighty God, this is your children.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Huduma ni ngumu kama hatuna kibali.
A ministry is hard if we don't have a favor.
Ndoa ni ngumu kama hatuna kibali.
The marriage is hard if we don't have favor.
Biashara ni ngumu kama hatuna kibali.
A business is hard if we don't have a favor.
Ofisi ni ngumu kama hatuna kibali.
Office is hard if we don't have a favor.
Baba, kwa sababu wewe ndio umesema.
Father, because you spoke.
Kwa sababu wewe ndio umesema, rudisha vibali vyao.
It's because you spoke. Restore their favor.
Rudisha vibali vyao.
Restore their favor.
Warejeshewe vibali.
On their business favor.
Vibali vya kihuduma.
A favor on the ministry.
Vibali kwenye ndoa.
Favor in the marriage. Yes, Lord.
Hii nguvu ya Mungu ikutafute popote pale ulipo.
The power of God must search you.
Shusha hii. Nguvu ya Mungu ikutafute popote pale ulipo.
Power of God must search where you are.
Ikutafute popote pale ulipo.
Should search where you are.
Katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Kwa nguvu ya damu ya Yesu.
By the power of the blood of Jesus Christ.
Kwa nguvu ya damu ya Yesu.
By the power of blood of Jesus Christ.
Ninaona kitu cha ajabu kwenye ulimwengu wa roho.
I see strange things in the world.
Ninaona roho ya kichawi ambayo inaharibu watu kwenye mioyo ya watu.
I see a spirit of witchcraft that's destroyed people in their heart.
Kumbuka, watu wanapokuja kwenye maisha yako,
Remember, when the people comes in your life,
ni Mungu anawaweka ndani, anakuweka ndani ya mioyo yao.
it's God put within their heart.
Kuna watu wamekuwa wanapita mahali ambapo wanakuwa na watu karibu
There are people passing a place there. They have a people very close with a joy.
kwa furaha. Baada ya muda wale watu wanageuka kuwa maadui zao.
After some time, those people turn to be their enemy.
Hata kama walikuwa ni watu wa kuwasaidia, wanageuzwa kuwa maadui zao.
Even the people to help, they've been turned to be their enemy.
Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho maajenti na mapepo na kuzimu imevuruga mioyo yao.
Why? Because in the spiritual realm, the agent and demon in the hell has pollute their heart.
Nami nimesimamishwa hapa, kila roho inayokuondoa, inayopotosha mapito ya Bwana, inayozuia watu wasikukumbuke, inayozuia baraka za Mungu, inakuachia haraka, inakuachia haraka, inakuachia haraka, inakuachia haraka.
And I'm standing here, and the spirit that take you away, that destroy your way of the God, that stop the people to remember you, that stop the blessing of God. I release you quickly. It's releasing quick. It's releasing quick. It's departing quick.
Die!
Kufa!
Die!
Kufa!
Die!
Kufa!
Die!
Kufa!
Wherever you are.
Popote ulipo.
Nimesema simama juu.
I said, be on your feet.
Raise up your hands. Nataka uinue mikono yako umshukuru Mungu kwa kibali.
I want you to raise your hand and thank God for favor.
Mwambie Yesu asante kwa kurejesha kibali.
Lord Jesus, thank you for restoring the favor.
Moja kati ya kitu uchawi huo unafanya, na utajijua una roho ya kichawi kama unafanya kazi ya kuvuruga mioyo ya watu.
One of the things that I always do, and you know that if a spirit of madness, if you have a mission to destroy people's heart, you have a spirit of a witchcraft.
Una roho ya kichawi kama unavuruga mioyo ya watu.
If you pollute other people's hearts,
Ukiona mwingine wanaenda na mwingine vizuri, ama ukiona watu wanakaa vizuri, unajisikia kuwavuruga.
if you see someone going well, you pollute them by your word.
Unawavuruga kwa maneno. Unasema maneno ambayo yataua kibali cha mwingine.
You speak a word that is going to kill other people's favor.
Mungu anashughulika na hiyo roho saa hii.
God is dealing with a spirit right now.
Mungu anashughulika na hiyo roho saa hii.
God is dealing with a spirit right now.
Kila aliyeambiwa maneno mabaya juu ya maisha yako na akajeruhika, katika jina la Yesu, Mungu anaondoa hiyo sumu ndani ya moyo.
Every person who's been told a bad word regarding your life and you've been hurt, in the name of Jesus Christ, God is taking out the poison within you.
Kama ni kwa mume wako, hiyo sumu inaondoka kwa jina la Yesu aliye hai.
If it's your husband, that poison is coming out in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the mighty name of Jesus Christ.
Waliokunena vibaya, waliokuchafua huduma yako, waliochafua hatima yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakata hayo maneno.
The one who speak bad, the one who pollute you, that pollute your destiny, by authority of the name of Jesus Christ, I cut off that word.
Ninakata hayo maneno.
I cut that word.
Ninakata hayo maneno.
I break that word.
Hiyo sumu iwapate wenyewe.
That poison should go to them.
Hiyo sumu iwapate wenyewe.
That poison should attack them.
Kuniamasakatokaya rekoniamasakatayama rekokosakamaino terikatanimai, katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Yeyote aliyekunena vibaya, alienda kuchafua kwenye moyo wa boss, alienda kukuchafua kwenye moyo wa mume wako, alienda kukuchafua akakupandia maneno mabaya, huduma yako ikaonekana mbaya, utumishi wako ukaonekana mbaya.
Every person speak bad, went to pollute on the heart of their boss, who went to pollute on your heart, who went to pollute and implant the bad word. Your ministry looking bad, your servant looking bad.
Ninatangaza fagio la Bwana linapita na jina lako linasafishwa.
I declare the groom of God is gone and your name is gone.
Jina lako linasafishwa.
Your name is clean.
Jina lako linasafishwa.
Your name is clean.
Jina lako linasafishwa.
Your name is being clean.
Ofisini linasafishwa.
In the office has been clean.
Kwenye huduma linasafishwa.
All the ministry has been clean.
Ndani ya anga linasafishwa.
And the weather has been clean.
Jina linasafishwa.
Your name has been clean.